Tumewafanyia juzi wagonjwa wanne, nafikiri mnaweza kuwaona, ambao kwa ujumla wao wanafanya wagonjwa ambao wamepata huduma ya upandikizaji wa figo hapa nchini kufikia 51. Na tukaona kwamba kwa kufikia namba hii kuna mambo muhimu ambayo tungependa tuwaeleze na kupitia kwenu wananchi wayapate. Kwa shukrani kwa timu ya kuidhinisha ya upandikizaji figo ambayo ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu mojawapo ya requirement ya utoaji figo inatakiwa isitolewe kwa biashara. Kwa hiyo kama ambavyo inatakiwa, tuliunda tume ambayo ina wataalamu kutoka Muhimbili, lakini pia ina wataalamu wa sheria kutoka nje, ina wataalamu ina viongozi wa dini. Hapa tuna dini kuu za Kikristo na Kiislamu na wataalamu wengine ambao walihakikisha kwamba hawa wanaotoa figo, hawa ambao wanatoa figo hawaitoi kwa biashara. Kwa hiyo kila ambaye alikuwa anatoa alikuwa anapitia kamati hii ili kusudi kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kama taratibu zinavyohitaji. Napenda kutoa shukurani kwa wagonjwa wetu actually ambao walituamini, kwa sababu tulikuwa tunaanza kitu kipya hapa nchini, na wengi waliposikia kwamba tunafanya hapa, wengi walitumia kila njia ili kusudi waende nje na wasiwe ndio wa kwanza kufanyiwa hapa, kwa sababu hawakujua matokeo yatakuwaje. Lakini wagonjwa wetu walituamini na wanaendelea kutuamini wale waliotuamini kwamba wao wafanyiwe hapa, na kama tunavyosema leo matokeo yamekuwa ni mazuri sana. Tutaliongelea hili baadaye kidogo. Sasa baada ya kutoa shukrani kwa hawa ambao tunaamini ndio wametufikisha hapa katika kufanikisha zoezi hili, niongelee kidogo ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo kama nyie mnavyoelewa ni ugonjwa ambao sasa hivi umeongezeka sana katika jamii hapa duniani, ikiwepo hapa Tanzania. Na kwa Tanzania inakadiriwa kwamba karibu 7% ya wananchi wanakuwa na matatizo ya figo, na kuna sababu nyingi ambazo zinafanya watu kwa nini wanakuwa na magonjwa ya figo, ikiwepo magonjwa ya shinikizo la damu ambayo hayatibiwi inavyotakiwa, magonjwa ya kisukari ambayo hayako kwenye control inayotakiwa, matumizi ya dawa bila kufuata utaratibu, na dawa ambazo zinasemekana zinaweza kuua figo ni dawa za maumivu ambazo mgonjwa anaweza kuzinunua tu pale kwenye duka akisikia anaumwa. Zinapotumiwa ipasavyo, basi inaweza kufuatilia kuleta magonjwa ya figo na magonjwa kama malaria ambayo pia inaweza ikaharibu figo. Sasa yote haya ndio yameungana na kufanya magonjwa ya figo kuongezeka katika jamii, ikiwepo jamii ya Tanzania. Na tiba kwa mgonjwa ambaye figo zake zimefeli ni kusafishwa damu. Anaweza kusafishwa kwa damu au kusafishwa kwa njia nyingine inayoitwa peritoneal dialysis. Lakini wale ambao wanafikia figo zikafa, kwa Kiingereza ambao tunasema ni end stage renal failure, dawa kama wana dawa muhimu, kama wanakizi vigezo, ni kufanyiwa upandikizaji wa figo. Sasa ilikuwa ni muhimu kwamba katika kuongezeka magonjwa haya katika jamii, hospitali inahakikisha kwamba hawa wagonjwa wanaohitaji renal dialysis wanafanyiwa hapa nchini. Sasa katika hii miaka miwili ni nini tumejifunza? Kitu kikubwa tulichojifunza ni kwamba upandikizaji wa figo unaweza ukafanyika hapa nchini kwa ufanisi na kuwa na matokeo mazuri au matokeo chanya kama ambavyo Kiswahili kinavyosema, yakafanyika kwa usalama na tukapata mafanikio mazuri.
Na leo hii tuna mgonjwa ambaye alituamini akawa wa kwanza katika utoaji wa damu. Mgonjwa Priska, naomba usimame. Yeye ndiye alikuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa miaka miwili iliyopita, na kama tunavyomuona amerudia hali yake ya kawaida. Yeye ni mwalimu kule Morogoro, sasa hivi anaendelea na kazi yake kama kawaida, ana afya nzuri na anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kupitia kwa Priska na wagonjwa wengine waliofuata imetuonyesha kwamba inawezekana, Priska, inawezekana kufanya upandikizaji wa figo hapa nchini na tukawa na mafanikio ambayo yanaridhisha actually. Na tangu Priska alipojitolea kuwa mgonjwa wa kwanza, kama nilivyosema, tumeshafanyia wagonjwa 51. Hawa tunaowaruhusu leo, kuna ambaye alifanyiwa mwisho atakuwa ni wa 51. Kwa hiyo imeonyesha tu kwamba inawezekana tukafanyia wagonjwa na wakapata matokeo yanayohitajika. Wagonjwa wote hawa wamepata mafanikio ambayo yanaridhisha actually, na wengi wamerudi kwenye shughuli zao za kawaida. Na katika wagonjwa tuliowafanyia tuna mtoto wa miaka 8, Miaka 9 ambaye naye ameendelea kuwa kawaida actually.
9.
Wataalamu wa upasuaji, wataalamu wa nephrology, wataalamu wa ICU, wataalamu wa usingizi, wauguzi wa ICU na wataalamu wa laboratory. Kwa hiyo ilikuwa inakuja timu kubwa sana kutusaidia. Lakini hivi tunavyoongea leo kuna shughuli ambazo tunazifanya kwa 100%. Tunaweza kutayarisha wagonjwa wote, mgonjwa pamoja na yule anayejitolea kwake au dona, tunamtayarisha including vipimo vya maabara ambavyo ni muhimu sana na ambavyo ndivyo vinafanya zoezi zima kufanikiwa. Hivi ninavyosema, hawa wagonjwa ambao tuliwafanyia, wataalamu ambao wamekuja kuwa na sisi, kujumuika na sisi ni wataalamu wawili, na karibu kuna operation ambazo tumefanya kwa 100% kwa mfano kwa yule dona, na 80% kwa yule anayepandikizwa. Kwa hiyo hili ni mafanikio makubwa sana actually. Sasa ni nini maana ya kufanyia wagonjwa hao hapa nchini? Maana yake ni kwamba tumepunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Kule nje ya nchi ambapo kwa mfano India ambapo ndio inasemekana kuwa ni gharama nafuu kabisa, gharama ya upandikizaji wa figo ukiweka gharama zote ni kati ya shilingi milioni 100 na mpaka 120 milioni. Kwa hapa gharama inakuwa average au wastani ni milioni 30. Kwa hiyo kwa wagonjwa hao 51 tuliowafanyia tumetumia takriban shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini kama angeenda nje gharama hii ingepanda na kufikia shilingi bilioni 6 na milioni 120. Kwa hiyo kwa hesabu za kawaida kwa hawa wagonjwa 51 tuliowafanyia hapa ni tumeweza kusevu karibu bilioni 400, bilioni 4 na milioni 500. Lakini sio kusevu tu hela, ni kwamba hili zoezi tumelipanua kwa Watanzania. Kwa miaka 15 ambayo serikali ilipeleka wagonjwa nje, serikali iliweza kupeleka wagonjwa 150 tu, wastani wa wagonjwa 10 kwa mwaka. Lakini sisi kwa miaka miwili tumeweza kufanyia wagonjwa 51 ambao ni karibu wagonjwa 25 kwa mwaka, na ndio tunaanza tu, tunategemea hili zoezi litaongezeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepanua hizi huduma kwa Watanzania wengi zaidi. Lakini pia kufanyika kwa upandikizaji wa figo hapa umeonyesha kwamba inawezekana kuleta huduma bobezi hapa nchini, na katika muda huu tumeweza kufanya huduma nyingine kama cochlear implant, interventional radiology na nyingine ambazo hazikuwepo.
Lakini kikubwa, hii imetuonyesha inawezekana, na sasa hivi tuko kwenye mipango hapa hospitalini kuanzisha huduma nyingine za upandikizaji wa bone marrow transplant au upandikizaji wa uloto, Kiswahili na nasaha.
Uloto. Uloto.
Ili zoezi tunategemea kulianza Novemba, na kwa uzoefu tuliopata tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo ya kuridhisha. Lakini pia kama taasisi ya serikali tunategemea kuanza upandikizaji, kuhudumia familia ambazo wameshindwa kupata mtoto, yani in vitro fertilization. Zote hizi tuko katika mipango ya mwisho katika kuianza.